Ujumbe unahusu bendera ya Israeli, ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Ujumbe ambao tunaendelea nao, bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Tumeona katika mahesabu kwamba Mungu aliamua kulitumia taifa la Israeli kuchora anwani ya ukombozi wa mwanadamu kupitia ndani ya taifa moja, mchoro ukamilishwe, ili baada ya kuja kwa Yesu, yaani Mungu aliyevaa mwili, Injili itoke ndani ya taifa moja iende katika mataifa yote, ili kulinda usahihi wa Mungu kwamba yeye ni Mungu mmoja. Ndio maana maandiko yote kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, Mungu alitumia manabii wa Kiebrania wa Agano la Kale na akatumia mitume wa Kiebrania wa Agano Jipya. Mungu alifanya hivyo ili kuleta mahesabu ya taifa moja, kwa sababu yeye ni Mungu mmoja. Asingeweza kuyatumia mataifa mawili au matatu, kwa sababu Mungu angetoka kwenye kanuni yake ya uwepo wake. Kwa hiyo ilibidi atengeneze hesabu kutoka ndani ya taifa moja, ili baada ya hapo wokovu utoke ndani ya taifa moja uende katika mataifa yote ya dunia. Wateule, mnaipata vizuri? Ili mwanadamu yeyote wa mataifa atakayetokea kwenye zama zozote baada ya Yesu Kristo kuondoka duniani na baada ya siku ya Pentekoste, mtu yeyote kutoka kwenye watu wa mataifa asiweze kuongeza chochote wala kupunguza chochote kutoka kwenye mchoro wa Biblia ya Mungu. Ndio maana tunaposema bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao, tukiwa na maana kwamba huwezi kuizungumzia bendera ya Israeli bila kuzungumzia uwepo wa taifa la Israeli na mchoro wote tokea pale mwanzo, namna Mungu aliyofanya. Mnanipata vizuri wateule? Kwa tuliona hizi hesabu ambazo Mungu mashuhuri huyu ambaye tunazungumza habari zake, ambaye ndiye Yesu Kristo, Mungu mkuu Yehova wakati wote, aliyaleta mambo haya ili kuchora mahesabu na kuweka anwani yake ya kimaumbo, ili kila mwanadamu katika siku za mwisho akitazama lile umbo la taifa na uwepo wa lile taifa aelewe kwamba kuna jambo nyuma ya pazia ambayo Mungu alifanya michoro yake. Sio, mnanipata vizuri? Mnanipata vizuri hapo? Sasa tulizungumza katika kanuni za Mungu ambazo bila shaka yote ndivyo yalivyo, sawa? Tulisema jambo lolote ni lazima lithibitishwe na vinywa viwili au vingapi? Au vitatu. Vinywa viwili au vitatu, ili hilo jambo liwe sahihi. Nataka turejee kidogo hapo. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 6. Hebu tusomee ndugu yetu ili tuweze kupata haya mahesabu vizuri. Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 6. Ndio ndugu yangu.
Huyo atakayeuawa na auawe kwa midomo ya mashahidi wawili au mashahidi watatu. Asiuawe.
Huyo atakayeuawa na uawe kwa vinywa vya mashahidi wawili au wangapi? Au watatu. Tunaelewana vizuri? Umenipata vizuri? Haya, nenda Kumbukumbu la Torati sura ya 19 Mstari wa 15.
Shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uongo wowote, wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote. Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Jambo lithibitishwe kwa mashahidi wawili au watatu. Wote mnanipata vizuri? Umeona haya mahesabu eh? Mnanipata vizuri? Fungua Mhubiri. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 27. Mhubiri 7:27. Hebu tusome ndugu yetu.
Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla.
Asema Mhubiri, sawa? Ili kupata ushahidi wa jumla alichukua hili na hili. Umepata vizuri? Unaona kuna mbili hapa, sawa? Hili na hili, ili aweze kupata jawabu la jumla. Wote mnanipata vizuri? Na waonyesha hii kwa sababu ni misingi ya kibiblia. Sawa eh? Fungua chuo cha Nabii Isaya. Chuo cha Nabii Isaya, ili muweze kuyapata haya mahesabu. Sura ya 28 ndugu yangu. Isaya sura ya 28 anza na mstari wa 10, ndugu yangu. Some.
Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri.
Kwa maana amri juu ya amri. Umeona mambo ngapi haya? Na amri juu ya amri. Endelea.
Kanuni juu ya kanuni,
Kanuni juu ya kanuni. Endelea.
kanuni juu ya kanuni.
Kanuni juu ya kanuni. Huyu ni Nabii Isaya anatabiri jambo hilo. Wacha mnanipata vizuri. Toka hapo nenda waraka wa pili wa Korinto sura ya 13 mstari wa kwanza.
Hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa.
Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila jambo litathibitishwa. Umenipata wateule vizuri? Sasa tunataka kuleta hizi hesabu ili watu wazielewe. Naomba ile michoro sasa tuweze kuingia kwenye mahesabu haya. Kuna kitu Mungu aliniambia nikiweke kabla sijaingia kwenye mchanganuo au ufunuzi wa bendera ya Israeli. Kuna jambo hapa tulipate vizuri katika mahesabu ya kiroho. Sasa Biblia inasema jambo lolote lazima lithibitishwe na vinywa vingapi? Vinywa viwili ama sasa unafanya hivi, vinywa viwili au vitatu. Sasa niliwaambia katika moja ya mafundisho mashuhuri sana ya Yesu kuhusu Biblia takatifu, sawa eh? Niliwaambia ukichukua mbili ni sawa sawa na ukichukua shahidi wa kwanza ukimjumlisha na shahidi wa ngapi? Bila shaka utapata jawabu la jumla, na hiyo jawabu la jumla utapata namba ngapi? Namba 3. Wote wamepata vizuri. Ukichukua andiko moja ukijumlisha na andiko lingine la pili, sawa sawa na ufunuo wa kile ambacho Mungu anazungumza, na hiyo ufunuo ni lazima iwe namba ngapi? Namba 3. Mnanielewa vizuri hapo? Ukija kwenye 3, sawa eh? Maana yake ni nini? Utachukua andiko la kwanza ukajumlisha na andiko la ngapi? La pili, Ukajumlisha na andiko la ngapi? La tatu. Bila shaka utapata jawabu la juu. Utapata namba ngapi? Utapata namba ngapi? Namba 4. Bila shaka yote katika mchoro. Kwa hiyo ukichukua andiko la kwanza ukajumlisha na andiko la pili ukajumlisha na andiko la tatu, utapata ufunuo wa jambo lile ambalo Mungu alilificha tangu zamani. Huo ufunuo ni namba 4. Kwa hiyo bila shaka utapata hivi. Naomba ukunje kidogo. Bila shaka utapata ngapi? 3 kwa ngapi? 3 kwa ngapi? 3 kwa 4. Na 3 kwa 4 maana yake ni mraba. Huu ni nini? Bila shaka huku utapata 3, huku utapata ngapi? 3, na huku wapi? 3, na hapa ngapi? 4 mara 3 utapata ngapi? Kwa wakati Mungu anazungumza jambo lolote liwe na ushahidi wa vinywa viwili au vitatu, alikuwa anaficha umraba. Watu mnaelewa? Mungu alikuwa anaficha hii kanuni, ambayo hii kanuni hii, huu mraba unaoona, hizi ndio haki za Adam. Adam kabla hajatenda dhambi alikuwa kwenye hesabu hii. Hivi mnanielewa vizuri? Alikuwaje Adam? Niliwaambia upande huu. Huku Adam alikuwa na ufunuo nani? Ufunuo wa Mungu. Sawa? Hapa Adam alikuwa na nini? Na uzima wa nani? Wa Mungu. Na hapa aliitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Na hapa alikuwa nani? Mtu mwenye mamlaka. Sasa nataka ulipate kidogo katika mahesabu. Kwa sababu tunaiendea hiyo bendera. Tunaitafuta kwanza hiyo. Umelipata vizuri? Ili uelewe hiyo bendera ndio hii hapa naielezea hapa. Mahesabu yako hapa kwenye mizania. Umelipata vizuri hapa? Hesabu zote ziko hapa. Hiyo bendera hesabu ziko wapi? Ziko hapa. Sasa angalia. Weka vizuri ndugu yangu. Sasa utapataje? Kwa nini namba 3 inakaa huku, 3 huku, 3 huku, 3 huku? Kwa nini Mungu aliamua kuweka mahesabu haya? Hii 3 maana yake ni nini? Sawa? Musa alimweka huku Yuda, Isakari na Zabuloni. Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 31. Hapa akamweka nani? Reuben, Simeon na Gad. Hapa akawekwa nani? Ephraim, Benjamin na Manase. Na hapa akawekwa nani? Akawekwa Dani, Naftali na Asher. Kuna siri Mungu alikuwa anaficha, alikuwa anatumia maumbo ya Kiebrania kutaja siri hizi za mwisho. Ndio maana katika siku za mwisho Yesu analeta mahesabu haya. Sasa 3 unaipataje? Why 3? Kwa nini iwe 3? Sawa? Na kwa nini iwe 4? Wateule mnaipata vile. Sasa unarudi kwenye mraba. Niliwaambia hivi, Mungu na Adamu walikuwa mmoja. Chora hapa mraba mwingine. Mfunge Adamu kwenye mraba. Mungu na Adamu walikuwa nini? Walikuwa mtu mmoja. Huyu mraba wa nje huyu ni Yesu. Huyu ni nani? Ni Yesu, nazungumza habari zake. Na huyu hapa ndani ni nani? Ni Adamu. Wateule mnaelewa? Kwa nini namba 2? I mean, kwa nini namba 3 na kwa nini namba 4? Hivyo mnanielewa vizuri? Lazima upate hiyo siri katika ufunuo wa Roho. Ulipate uelewe tokea mwanzo Mungu alificha nini? Alificha nini? Ndio hiyo bendera hii. Umeelewa hii? Yesu na Mungu, Yesu na Adamu wamekuwa mmoja. Sawa? Mlipata vizuri? Adamu amefungwa na Yesu katika miaka 1000, utawala miaka 1000, wanaishi pamoja. Mlipata vizuri? Hawa hapa wako hapa. Na hapa mtawala huu wa miaka 1000 ndio hiyo bendera hiyo hapa. Sasa tunataka kuleta haya mahesabu ili ulipate vizuri. Naomba fungua nyingine. Ili lisikupite mteule wa Bwana. Lisikupite ili ulipate kidogo katika mahesabu. Sasa kwa nini namba tumechora hapa, sawa? Weka vizuri ndugu. Umeona hapa? Umeona mraba vizuri? Wateule. Umeona mraba? Tumesema huku ni 3, huku wapi? Na hapa? Na hapa. Sasa tunataka kujua hiyo 3 imetokea wapi? Tunajua kabisa 3 kwa sababu Musa aliweka makabila matatu beramu ya mashariki, matatu beramu ya kusini, matatu beramu ya Ya magharibi, na matatu beramu ya kaskazini. Lakini Musa alitoa wapi hiyo hesabu? Ndio tunataka kuifungua hapa ili uweze kupata jawabu. Tunarudi kule Mungu alikokuwa na Adamu. Wote mnalipata? Sasa iko hivi. Tatu unaipataje? Kuna Eloi, ambao huyu Eloi ni nani? Ni Yesu. Yeye ni mmoja, Mungu mmoja. Alafu akatokea Adamu. Adamu aliumbwa na Mungu akapata ngapi? Mungu anatoa neno kwenda kwa Adamu. Adamu akilitoa neno bila shaka utapata namba ngapi? Hivi mnanielewa vizuri? Narudia tena. Mungu na Adamu. Mungu ni roho. Mungu akawaza katika wazo lake. Lile wazo akampa Adamu. Adamu anapoenda kulitoa lile agizo au kutoa lile neno. Unapata vizuri? Ndio ile kwamba la moja ukijumlisha na mbili sawa sawa utapata ngapi? Tatu. Wakati Adamu anakwenda kwa wanyama kuwaita wanyama, Adamu alichukua ufunuo kutoka kwa roho. Umenipata vizuri hapo? Kwa utapata hesabu ya moja kujumlisha ngapi? Mbili. Sawa sawa na tatu ndio jawabu la jumla. Ndio maana leo wanyama wote wanaoitwa ni wale ambao Adamu afanya aliwaita, na majina ni yale yale. Mnaelewa vizuri? Mmeona hiyo namba tatu inakotokea? Kwa namba tatu maana yake ni Mungu na Adamu. Mnanielewa? Namba tatu maana yake ni Mungu na nani? Na Adamu. Za Mungu na Adamu bila shaka utapata jawabu leni. Ndio maana Yesu alipotokea akaitwa mwana wa Eloi na neno litaleta namba ngapi? Namba tatu. Na hiyo namba tatu namba ya uzima. Sasa utaelewa kwa nini Yesu aliitwa mwana wa, ni formula hii ya pale mwanzo, ili Mungu arejeshe yote katika mahesabu. Na hizi hesabu unazoziona hapa ndio hiyo bendera tunakoiendea ili ulipate katika mahesabu. Ndio maana Yesu aliitwa mwana wa Adamu. Akikaa anasema baba ya ni Eloi wao. Hazungumzi habari ya watu. Unapata vizuri? Ni katika siri ya mwanzo. Mungu na Adamu alikuwaje pale mwanzo? Hii tatu ilikuwaje? Sasa Musa alichokifanya akamchukua Yuda. Alafu Isakari na Zabuloni wakakaa hapa. Sawa? Kutengeneza namba 2 kwa tatu katika siri ya ufalme. Hivi mnaelewa vizuri? Umelipata? Unakuja hapa. Umeona tatu hii? Hapa sasa Mungu aliye roho akatoa ufunuo akampa Adamu, akaenda kuwaita wanyama. Walipoitwa likawa tukio la tatu. Mnanielewa vizuri? Hapa Mungu na Adamu, Eloi akatoa uzima. Uzima huo ukamkuta nani? Adamu. Wateule mnanipata vizuri? Sikia hapa. Huyu ni Eloi, nani? Mungu roho, sawa eh? Akaachilia uzima kwa nani? Kwa Adamu. Na la tatu, sawa, ni kizazi cha nani? Kizazi cha nani? Cha Adamu. Kwenye Agano Jipya tutapata hisi. Lakini hapa hesabu zinakuwaje? Y3 inakuwa hivi, mteule wa Bwana. Namba 1 ni Eloi. Eloi alitoa uzima akampa nani? Adamu. Sawa eh? Adamu uhai wake ukatolewa akapewa nani? Akapewa ha? Ukana namba ngapi? Hivi mnanielewa? Kasoma kitabu cha Mwanzo utaelewa hizi hesabu nazozileta hapa. Na hizi hesabu ndio hiyo bendera tunaenda kuzungumzia. Kwa hiyo Mungu Roho akampa Adamu uhai, na Adamu asingeweza kufa. Wote mnanipata? Adamu, Mungu alitumia uhai wa Adamu kumpata mwanamke. Kumpata mwanamke. Mwanamke akatokea. Kukawa na ushahidi wa mambo mangapi? Wateule. Ushahidi wa mambo mangapi?
Kwa hiyo Mungu aliongea na Adamu, Adamu akaongea na Hawa. Adamu akamwambia Hawa, sikiliza, mimi ndio shahidi wa jambo hili. Mungu amesema 1 2 3. Usifanye 1 2 3. Hawa alipodanganyika, alipoanguka, vizazi vyote vya wanadamu tukaanguka. Umetupata vizuri hapa. Tunakuja hapa. Sawa eh? Eloi. Eloi ni Mungu. Nani huyu? Ni Mungu. Mungu huyu akaachilia nini? Neno. Neno likamfuata Adamu. Unapata vitu ngapi? Vitatu. Kwa nini Adamu hawezi kuitwa mwana wa Mungu pasipo ile wazo la Mungu? Wazo la Mungu. Ndio maana Adamu alipotenda dhambi pamoja na Hawa, walipotenda dhambi, maanake waliliacha ramani ya neno, wakaangukia kwenye mauti. Mnanipata vizuri hapa? Kwa nini? Neno la Mungu, huyo Eloi, neno lake ndio uzima. Neno lake ndio sisi kuweza kuitwa mwana wa Mungu kwa hilo neno. Na hilo neno ndio linamfanya Adamu, sawa, apatikane kuwa vile alivyokuwa pale Eden. Kwa nini? Mungu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Eloi akaachilia neno, neno ni mpango wa Mungu na wazo lake kuu. Adamu akatokea ndani ya hilo. Ukawa na ushahidi wa vitu ngapi? Vitu vitatu. Twende vizuri tutalipata. Tutalipata tu kwa urahisi kabisa. Sawa eh? Yes. Tunaenda eneo la mwisho la nne. Mwenye mamlaka ni Eloi. Eloi ana mamlaka. Mamlaka Eloi alimpa nani? Alimpa Adamu. Mamlaka ya Adamu yakawa kwa nani? Kwa Hawa. Ukawa na vitu vingapi? Vitatu. Mungu alichora hizi mahesabu. Ndio maana anasema mashahidi wawili, sawa, wataleta tatu ya mzunguko huu. Na hizi tatu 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 zinafichwa ndani ya mzunguko wa nini? Huu mraba wa Bwana. Wateule mnanipata vizuri? Mmelielewa? Umelipata? Sasa angalia, tatu iko ndani ya nne imefichwa, sawa eh? Kwa nini? Upande huu wenye tatu ni moja, na upande huu wenye tatu ni moja, na upande huu wenye tatu ni moja, na upande huu wenye tatu ni moja. Moja na moja na moja na moja, unapata ngapi? Nne. Nne mara tatu unapata ngapi? 12. Unapata hesabu zile zile. Ndio maana tunakuja kuona kwa nini Mungu aliamua kuwapanga Waebrania kwenye tatu tatu tatu. Zilifichwa siri hizi tokea pale mwanzo. Mungu alikuwa analeta ushahidi huu. Kwa injili ya siku za mwisho ni injili ya marejesho. Ni jubilei ya Adamu kurejeshewa haki yake aliyopoteza. Na haki ya Adamu ni huu mchoro ambao tunaozungumza habari zake. Ili kupata ushahidi, wawili wataleta tatu. Wawili ni nani? Ni Mungu na Adamu. Hivi mnaelewa? Watatu wataleta ushahidi wa nne. Watatu wa kina nani? Ni Mungu, Adamu na Hawa. Hivi mnanielewa? Hujalipata bado. Sasa niwaulize, wakati Mungu amemtoa mwanamke kwenye ubavu wa Hawa, wa Adamu, sawa eh? Kwa hiyo Hawa hakuwepo kwenye utawala wa miaka 1000 Eden pale. Alikuwepo. Kwa hiyo kulikuwa na watu wangapi pale? Watu wawili. Na mmoja ni nani? Ni Mungu mkuu Yesu Kristo. Kwa hiyo utawala wa miaka 1000. Na leo nawaeleza ile kweli. Adam na Hawa walipokuwa Eden kwenye utawala wa miaka 1000 wakiwa na Mungu wao. Walipata vizuri. Sasa nisikilizeni vizuri. Hizi ni prophetic message. Sawa eh? Usikilize vizuri. Hii ndio Eden. Eh? Adam na nani? Adam na nani? Na Hawa walikuwa Eden. Adam ulikuwa alitokana na wazo kuu la Mungu, lile neno la Mungu. Twende vizuri kabisa. Sawa eh? Hawa ulikuwa ni utaratibu na mwene.
Utaratibu na nini? Mwenendo. Maana leo mwanamke anatakiwa afuate utaratibu na mwenendo. Sawa? Kama mume wake ameokoka anatakiwa aige ule utaratibu na mwenendo. Wateule mnanipata hizi? Adamu na nani? Na Hawa waliishi pale. Sasa wakati wanaishi yuko mwamba mashuhuri yuko pale kati Elo. Kwa kukawa na vitu vingapi? Kuna mtu wa kwanza Eloi mashuhuri, mbili nani? Adamu, tatu nani? Hawa. Mchoro huu Mungu alikuwa anauchora kuelekea siku za mwisho. Utawala wa miaka 1000 huu wa kwanza, Mungu alikuwa anaelezea utawala wa miaka 1000 unaokuja. Sasa angalia kwenye utawala wa miaka 1000 tutakuwaje? Naomba fungue Biblia vizuri. Mimi nifungue hiyo karatasi. Leta nyingine. Kwenye utawala unaokuja utakuwaje? Mchoro wake hivi tutakuwa kwenye mra. Sawa eh? Watu mnapata vizuri. Tutakuwa kwenye formula hii. Huku utakuwa na tatu, huku ngapi? Huku tatu na huku ngapi? Tatu hii unaipataje? Mmoja ni mwenye uhai. Na huyu mwenye uhai ni roho ya Mungu. Jumlisha na Paulo na nani? Na Ireneo. Unapata namba ngapi? Kwa sababu Paulo hakuja na akili zake, alikuja na ufunuo wa roho. Ireneo hakuja na akili zake, alikuja na ufunuo wa nini? Wa roho. Tunakuja hapa. Hapa kuna ndama, sawa? Mwenye uhai mfano nani? Kwa hiyo utapata mwenye uhai mmoja mfano wa ndama, jumlisha na ujumbe wa Martin na nani? Na Kolumba. Utapata namba ngapi? Hivi mnanielewa vizuri hapa? Utakuja wakati huu hapa. Hapa ulikuwa wakati wa mwanadamu mwenye uhai mfano wa mwanadamu. Mwenye uhai mmoja jumlisha ujumbe wa Martin Luther. Martin Luther na nani? John Wesley. Utapata ngapi? Tatu. Mnakuja hapa kwenye wakati wa tai. Mlipata hivi? Tai utapata moja. Jumlisha na sawa, William Marrion Branham Elia wa 400. Jumlisha na Elia wa 500 utapata ngapi? Tatu zilizofichwa sawa sawa na mchoro ule wa nani? Wa Adam na Hawa. Sasa angalia kitakachotokea kuelekea kwenye utawala wa miaka 1000. Unakuwa hivi. Lisikie neno la Bwana. Ulisikilize vizuri sana. Yesu huwa anachora michoro yake katika mahesabu. Ni fundi mashuhuri sana. Umenipata vizuri? Ni mjuzi wa mambo. Anayajua mambo yote. Sasa iko hivi. Yesu mashuhuri sana. Utawala wa miaka 1000 unaokuja huwa Yesu, huyu Mungu mkuu Yesu Kristo atarudi katika enzi ya mfano wa mwana wa Daudi. Mwana wa nani? Wa Daudi. Na mwana wa Daudi ni nani? Alikuwa Suleiman katika Agano la Kale. Sawa? Sasa Yesu anachokifanya sasa, anarudi kama mfano wa mwana wa Daudi. Atatawala pale ili kuleta hesabu ya mambo mangapi? Mambo matatu. Mambo mangapi? Mambo matatu. Yeye atatawala pale. Na utawala huu wa miaka 1000 unaokuja una watu watatu. Wa kwanza ni Yesu kwa mfano wa mwana wa Daudi. Na mwana wa Daudi Suleiman alikuja kwa njia ya mifano. Wa pili atakaye kuwepo pale Malkia wa Sheba. Malkia nani? Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba sizungumzii yule wa Agano la Kale. Mungu alikuwa anamtumia Malkia wa Sheba wa Agano la Kale kuchora hesabu ya bibi harusi kutoka kwenye mataifa yote ya dunia. Na huyu bibi harusi atatokana na pande ngapi? Mwenye uhai wa mfano wa simba, ndama, mwanadamu na taa. Sisi tutafanyika bibi harusi. Kutakuwa na kundi la ngapi hilo? La pili. Hivi mnanielewa vizuri? Kundi la tatu watakaohusishwa kwenye utawala wa miaka 1000 ni 144,000. Hawa ni Waebrania watakaookolewa kwenye ile vita ya Armagedonia. Kutakuwa na watu wangapi kule kwenye utawala unaokuja? Makundi mangapi haya? Rejea kwenye ule mchoro wa mwanzo. Kulikuwa na Eloi ambaye ni Yesu, kulikuwa na Adamu, sawa eh? Na nani? Na Hawa. Huku unapata Yesu, Eloi, unapata nani? Bibi harusi ya Wakristo Tatu unawapata Waebrania, wale wenye kanuni ya maumbo. Hivi mnanielewa? Ndio maana watu wengi hawajui kwa nini mume na mke. Mume anakuwa ni kiongozi wa familia kwa njia ya ufunuo wa Roho. Hata kama hajaokoka, mume anaweza akatazama jambo akaona matokeo yake ya kesho. Kwa sababu ni Mungu anafanya, kwa sababu ni yeye aliweka hiyo kanuni. Hivi mnanielewa vizuri? Mwanamke ni tukio la maumbo. Ni tukio tu la kimaumbo. Ndio maana wewe unaweza kuwa umeokoka mwanamke kabisa, mume wako hajaokoka kabisa, Mungu hamjui. Kuna mambo wewe hutayapata na wokovu wako, Mungu atamtumia mume wako kuleta hesabu. Kwa nini? Ndio kanuni ya Biblia. Huwezi kukwepa hiyo kanuni. Ni Mungu aliiweka katika mahesabu ili kuleta hiyo siri. Ndio maana utapata mume, mke, utapata watoto. Kundi la ngapi hilo? La tatu. Ni hesabu zile za mwanzo. Huwezi kukwepa hizo hesabu, ni Mungu alizificha. Huwezi kuondoa hiyo namba, iliwekwa katika njia ya mahesabu. Ndio maana unaona kwenye utawala wa miaka 1000 unaokuja kutakuwa na Eloi Yesu. Sawa? Kutakuwa na kundi la pili, bibi harusi kutoka kwenye mataifa yote. Kundi la tatu Waebrania. Kwa nini Waebrania hawa ni kanuni ya maumbo? Sisi ni kanuni ya Roho, tutakaopokea wokovu kwa njia ya ufunuo wa Roho kutoka kwenye ujumbe wa saa yetu. Waebrania wao wataokolewa kama taifa. Sisi tutaokolewa kwenye kanuni ya 12 ya mraba, na wao wanaokolewa kwenye kanuni ya ngapi? 12 ya mraba. Kwani 144,000 sio namba ya mraba? Maana yake ni 12,000 mara 12,000 sio mraba. Marefu na mapana ni sawa? Ni sawa, yes. Unataka kuiona hiyo hesabu? Hebu leta nyingine. Fungua wakati tunaendelea kuchambua hapa. Fungua kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hebu tusomee ndugu yangu.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuiudhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000.
Watu 144,000. Wateule mnanielewa vizuri? Alafu hao wanatokea kwenye pande ngapi? 4. Sasa watu wanafikiri pande 4 kutakuwa na malaika anatokea hivi. Ni mahesabu ya kiroho yalifichwa. Unafanya hivi, chola umra. Yesu alikuwa anaelezea siri yake. Kutakuwa na pande ya kwanza, ya pili, ya ngapi? Kwa sababu ndio makazi tutaenda kukaa kwenye ule utawala wa miaka 1000. Na wao watapangwa kwenye safu hiyo hiyo. Na hizi safu unazoziona za wateule na Israeli, wale 144,000, mchoro wake ndio hiyo bendera ndio tunataka kwenda kuiona huko. Umenipata vizuri hapo? Sasa angalia, watatokea kwenye hizi pande 4. Sawa? Sasa unachukua 144,000 gawanya kwa 4 unapata ngapi? Fanya mahesabu ya haraka hapo. 144,000, yani 144,000. Gawanya kwa 4 unapata ngapi? Ndio wateule. Tunataka hesabu. Tuzilete hizi hesabu hapo. 144,000 gawanya kwa 4 utapata ngapi? Ndio.
Subiri mahesabu haya ili tuyaweke hapo. Ndio. Bila shaka utapata 36,000. Umepata sasa? Sasa chukua 36,000 weka huko. 36,000. Sawa eh? Hapa weka 36,000. Hapa weka 36,000. Na hapa 36 nini? Elfu. Chukua 36,000, sawa eh? Mara 4. Utapata sifuri 0 0. Hapa utapata 24, sawa eh? Wateule mnapata vizuri. Hapa utapata 12, 12 utapata 10 na hii hapa hesabu ni namba ya mraba. Kwa wanaposema kutatoka wanaonekana malaika wa Mungu anaelezea wenye uhai, kwa maana yake watatoka, kwa sababu hao watakusanywa kukaa katika safu kama sisi tulivyookolewa. Kwa hiyo wako watakaokaa upande wa simba, wako watakaokaa upande wa ndama, wako watakaokaa upande wa nini? Mwana wa Adamu, na wako watakaokaa upande wa tai. Watu wengi mnanielewa mahesabu hayo. Sasa itakuwa hivi sasa, na namna makazi yale mashuhuri ya Yesu namna yatakavyokuwa, yatakuwa hivi. Angalia hiyo, tutakaa hivi. Hehe. Wewe Yesu fundi nye, Mungu fundi, Mungu mashuhuri. Yesu ana akili sana. Mlipata vizuri? Hapa tulisema si mwenye uhai mfano wa simba, hapa nani? Mwenye uhai mfano wa ndama, na hapa nani? Mwenye uhai mfano wa mwanadamu, na hapa nani? Mwenye uhai mfano wa ta. Niliwaambia hivi, mwenye uhai huyu wa simba hapa atakaa Paulo na nani? Na Ireneo watakaa hapa. Hapa niliwaambia atakaa nani? Martin na nani? Na Kolumba. Hapa atakaa nani? Martin Luther, Martin Luther na John nani? John Wesley. Na hapa kwenye tai atakaa Elia awamu ya ngapi? Ya 4, na Elia awamu ya ngapi? Elia awamu ya 5. Wote mnanielewa? Soma haya mahesabu kidogo ili uyapate katika kanuni za Roho. Sasa Waebrania watapangwa hivi, wale 36,000 watakaa nyuma ya kina Paulo na nani? Na Ireneo. Na hawa nao watakaa nyuma ya wale 36, na wenyewe watakaa nyuma ya Martin Luther, I mean Martin na Kolumba. Na hawa 36 watakaa nyuma ya, mlipata vizuri hapo, ya Martin Luther na John Wesley. Na hawa 36,000 watakaa nyuma ya Elia awamu ya 4, Elia awamu ya 5, kutengeneza ufalme. Sasa huu ufalme unaupataje? Mchoro huu Yesu aliuchora kwenye Agano la Kale. Fungua nyingine hapo tuione. Nataka niwaeleze hesabu hii. Na hizi haya makazi unayoona hapa ndio hiyo bendera ya Israeli. Hiyo bendera ndio haya makazi. Na ndio maana nakwambia mteule, usipoupata ujumbe wa saa yako umekwenda na maji. Umekwenda na maji, utakaa wapi? Yesu alishagawa mpaka na viwanja kabisa kwamba hawa wataishi hapa. Unapata vizuri? Mungu alitumia taifa la Kiebrania walipokwenda kwenye ile nchi yao. Mungu aligawa lile taifa katika vipande 12 akifanya mazoezi haya kuelekea siku za mwisho. Sasa kama huna ujumbe wa saa yako, huna urithi. Na urithi wetu sisi ni kwa njia ya ufunuo wa neno, kile kipande cha wakati wako. Ukikipata ndiko hasa nafasi yako ilipo. Ni kama mzee anapozeeka anaanza kugawa, anagawa urithi kwa watoto wake. Wewe fulani utakaa hapa, eneo lako hili hapa, mpaka wako ni huu, wewe utakaa hapa. Unapata? Ndio maana anaandika mirathi. Mirathi ni neno. Anatoa kiapo chake. Sasa kiapo cha Yesu ni neno lake la wakati. Ukipishana na hilo, wewe huna sehemu ya makazi, utakaa wapi? Utakaa sehemu gani? Kule mbinguni. Na utakaa wapi katika utawala wa miaka 1000? Hata tutakapokwenda juu kule kwenye karamu ya mwanakondoo, tunakaa kwenye safu. Kila mtu ana safu yake. Nitawaonyesha kwenye Biblia.
Wateule, mnaelewa? Sasa wewe hujapata ujumbe wa saa yako, unakaa wapi? Wapi sehemu yako ya kukaa? Sasa tunataka tuone haya mahesabu kidogo, sawa? Ili uweze kulipata. Usipoupata ujumbe wa saa yako umekwenda na maji. Limekupita, limekupita, limekuvusha, limekuvuka. Kwa lazima upate ujumbe wa saa yako. Sasa nataka tuone haya ambayo nimewaeleza yalitengenezwa kwenye Agano la Kale. Huu mraba umeona huu? Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 31. Musa aliwapanga Waebrania. Hapa alikaa Yuda. Nani? Yuda, Isakari na Zabuloni. Yuda akawa mkuu wa Iberamu, Beramu ya Mashariki. Hapa akakaa Reuben. Wateule mnaelewa? Alafu akafuata nani? Simeon na nani? Na Gadi. Reuben akawa mkuu. Hapa sawa, alikaa Ephraim akawa mkuu. Akakaa Manase na nani? Na Benjamini. Hapa alikaa Dani. Alikaa nani? Dani. Akakaa Naftali na nani? Na Sheri. Dani akawa mkuu, Ephraim akawa mkuu, Reuben akawa mkuu na Yuda akawa nani? Angalia hiyo formula. Ukisoma Hesabu sura ya 3, nataka ili mlipate katika record. Ndugu yangu, Hesabu sura ya 3, kwa niaba ya wengine ambao watafuatilia jumbe hizi mahali kokote duniani, tunawawekea hili waweze kufanya marejeo, kwa sababu ni maagizo ya Mungu na tunayarekodi kwa mahitaji ya dunia. Sawa? Ukisoma Hesabu sura ya 3, sawa, mstari wa 27 mpaka wa 38 au 39. Hesabu sura ya 3 mstari wa 27 mpaka wa 39. Utaona hivi, naomba msikilize vizuri. Utaona Mungu anamwambia Musa, kulikuwa na watu wanaitwa makuhani, makuhani wa Kiebrania. Makuhani wa Israeli walikuwa katika makundi makubwa manne. Kundi la kwanza waliitwa wana wa Amram. Amram lilikuwa kundi la kwanza la Waebrania. Kundi la pili walikuwa Wakohati, Wakohati. Kundi la tatu, sawa? Umeelewa hizo? Walikuwa Wagershom, Gershom au Wagershon. Na kundi la nne waliitwa Merari. Hawa walikuwa ni makuhani wa Kiebrania. Hivi mnanielewa vizuri hapo? Kwa nini makuhani hawa wanawekwa kwenye safu nne? Mungu alikuwa anaunganisha. Naomba mnisikilize wateule. Yesu alikuwa anaunganisha kati ya bibi harusi wa mataifa yote na wale 144,000 watakaookolewa na Yesu ndani ya ufalme mmoja katika utawala unaokuja. Utawala wa miaka 1000. Ndio maana ukiangalia wana wa Amramu alikuwa ni Musa na Haruni, sawa? Walikaa ndani. Yaani hawa Yuda, Isakari na Zabuloni walikaa nje. Walikaa wapi? Nje. Hivi mnanielewa? Walikaa nje. Alafu wana wa Amramu wakakaa ndani. Hawa wakakaa nje. Kumbuka hapo wanapata Yuda, Isakari na nani? Na Zabuloni. Rudi kwenye Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema kila kabila walikuwa 12. Sasa mchukua Amramu na Haruni, weka hapa. Chukua Yuda 12,000, Isakari 12,000, Zabuloni 12,000. Katika lugha ya maumbo ya Agano la Kale, 12,000 mara tatu utapata ngapi? Sio 36,000. Wateule, mnanielewa? Sio 36,000. Ile ambayo tumeona katika yale makazi ya miaka ya utawala wa miaka 1000 unaokuja. Tumeona somo inaitwa bendera ya Israel, ndio bendera ya ufalme wa Mungu. Maana kwa lugha nyingine, Israel bendera ile ni bendera ya maskani ya Mungu pamoja na watu wa, yani Israel na watu wa mataifa.
Wateule mnanipata vizuri? Mnalipata katika mahesabu ya kiroho? Bila shaka ni Mungu asema hivi, asema hivi. Kwa wana wa Amramu wakakaa hapa. Sawa eh? Walipokaa hapa, Yuda, Isakari na Zabuloni wakakaa wapi? Wakakaa nje. Hapa, sawa, ndani ya Reuben, Simeon na Gadi, ndani. Mlipata vizuri? Wakakaa wana wa Kohati. Kwa sababu Wakohati walikaa kwenye beramu ya kusini. Lakini wao walikaa ndani. Reuben, Simeon na Gadi wakakaa wapi? Chukua Reuben 12,000. Sawa, Simeon 12,000. Gadi 12,000, 12,000 jumlisha 12,000 kujumlisha 12,000 upate 36,000. Hivi mnanielewa vizuri? Mnanipata hapo katika mahesabu?
Amen.
Haya, unakuja kwenye beramu ya magharibi. Alikaa Ephraim, sawa? Sawa eh? Lakini Mungu alichomwambia Musa, Ephraim, Manase na Benjamin, ndani walikaa kwa makuhani, waliitwa Wagershom au Wagershoni. Mmenipata vizuri? Nje anakaa Ephraim, Manase na Benjamin. Ephraim 12,000, Manase 12,000, sawa? Benjamin 12,000. 12,000 jumlisha 12,000 jumlisha 12,000 unapata ngapi? Sio 36,000. Wateule mnaipata vizuri? Upande wa beramu ya kaskazini kulikuwa na Dani, Naftali na Asher. Ndani wao walikaa nje, ndani walikaa wa Merari, makuhani hao wa Merari. Wateule mnaipata vizuri? Sasa chukua hapa Merari ndani, sawa? Nje anakaa Dani, Naftali na Asher. Dani 12,000, Naftali 12,000, Asher 12,000. 12,000 kujumlisha 12,000 kujumlisha 12,000 unapata ngapi? 36,000. Chukua 36,000, 36,000, 36,000, 36,000. Kwani uone hesabu ya 144,000 katika mahesabu ya roho? Hesabu ni zile zile. Sasa Amram, sawa? Wakohati. Umenipata vizuri? Wagershom na Wamerari, hawa walisimama kwa niaba ya kumtangaza bibi harusi wa mataifa yote. Baada ya injili kutoka Yerusalemu kwenda kwenye mataifa yote, sisi tunafanyika kuwa makuhani wa Mungu. Kwa Paulo na Ireneo wanakaa kwenye eneo la simba kama kizazi cha makuhani kwa zama zao. Martin na Columba wanakaa kwenye wakati wa ndama, makuhani wa zama zao. Mnapata vizuri hapa? Alafu unamkuta Martin Luther na John Wesley wanakuwa makuhani wa zama zao, yani wale wateule wa zama zao waliopokea ule ujumbe. Wateule wamempata vizuri. Alafu Elia awamu ya 4, Elia awamu ya 5 kwenye kizazi chao au katika zama zao za tai, sawa? Na wale wateule watakaopokea ujumbe wa zama zao. Bila shaka yote tutatengeneza nini? Kizazi cha makuhani wa Mungu watakaotokana na pande nne: simba, ndama, mwanadamu na nini? Nata? Yaani unaweza kusema Amram, sawa? Wa Kohati, wa Gershom na nini? Wa Merari. Mungu alipanga safu hizi kuelekea siku za mwisho. Na hii ilichorwa kutoka kwenye Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho kwenye Agano Jipya. Na bila shaka ndivyo tutakavyokwenda kuwa. Na haya makazi unayoona ambayo Mungu aliyatengeneza kwenye Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 31 na Hesabu sura ya 3 mstari wa 27 mpaka wa 39. Mungu alichora mahesabu ya makazi ya watakatifu. Alitumia lugha ya maumbo ya Kiebrania kuchora namna makazi yatakavyokuwa kati ya bibi harusi wa mataifa yote na Israeli wa maumbo, ambao bila shaka wataokolewa 144 kwa maana 12,000 kila upande. Na hawawezi kuokolewa vinginevyo kwa sababu Mungu ilimbidi lazima alete namba ya tatu. Wateule mnanipata? Asingeweza kuweka vinginevyo. Ndio maana lazima iwe 12,000 mara 12,000 kutengeneza huu mraba wa makazi. Na huu mraba tunaozungumza ndio bendera ya Israeli ambayo haswa tunaenda kuiangalia katika mahesabu. Unipata vizuri? Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, bendera ya Israeli Ndiyo makazi ya watakatifu wa Mungu wakiwa pamoja na Mungu wao. Yaani wale wenye anwani ya kiroho na wale wenye anwani ya nini? Ya maumbo. Rudi hapa kidogo. Niliwaambia hivi, sisi watu wa mataifa, sisi tumepitia hatua kuu ngapi? Kuna simba, ndama, mwanadamu na nani? Na tai, wenye uhai hawa wanaozunguka mraba. Hapa Paulo na Ireneo, Paulo na ujumbe wake na watu wa zama zake, Ireneo na ujumbe wake na watu wa zama zake. Kwenye wakati wa ndama, Martin na ujumbe wake na watu wa zama zake, Kolumba na watu wake na watu wa zama zake. Mlipata vizuri? Tunakuja wakati wa mwanadamu, sawa? Martin Luther na ujumbe wake na watu wa zama zake, John Wesley na ujumbe wake na watu wa zama zake. Unakuja kwenye eneo la tai, Elia awamu ya 4 na ujumbe wake na zama zake, Elia awamu ya 5 na ujumbe wake na zama na watu wao wa zama zao. Wateule wamepata? Nikawaambia Waebrania na wenyewe wamepitia hatua ngapi? Hatua 4, kama mnakumbuka. Mmepata vizuri? Hatua ya kwanza niliwaambia ilikuwa ni ile Israeli ya misingi, ambako Musa alitengeneza msingi wa taifa. Ndio maana aliwapanga Waebrania katika mahesabu hayo. Wateule mnapata vizuri? Umeelewa? Ulisikia neno la Bwana ili likupate. Sawa eh? Tukaja tukaona Israeli ya pili. Israeli ya ngapi? Ya pili iliitwa Israeli ya anguko, iliyofukuzwa ndani ya taifa lao kwenda utumwani. Yuda na Benjamini wakaenda Babeli. Yale makabila 10 yakaenda Ashuru. Niliwaambia Israeli iligawanywa mataifa mawili. Sawa, falme mbili. Kulikuwa na ufalme wa Yuda na Benjamini wakatengeneza ufalme wa kusini ambao makao makuu yalikuwa Yerusalemu, na wale wa yale makabila 10 ya Israeli yakatengeneza ufalme kaskazini, makao makuu yalikuwa Samaria. Kwa yale makabila 10 yakafukuzwa wakaenda Ashuru. Yale makabila mawili ya Benjamini na Yuda na Benjamini wakaenda Babeli. Inaitwa ni Israeli ya anguko iliyokuwa utumwani. Israeli ya tatu inaitwa Israeli ya matengenezo. Israeli ya nini? Ya matengenezo. Wakati Waebrania wanarudi ndani ya taifa lao, wanaanza kujenga lile hekalu tena. Wateule mnapata wewe? Na Israeli ya nne ni Israeli ya mwaka 1940 ngapi? 46, hii juzi, ambao walipoiteka Tel Aviv na kufanya Tel Aviv kuwa makao makuu. Leo hii mwaka 2018 Israeli makao makuu yako Yerusalemu. Sasa ukiangalia sisi tuna hatua nne kama bibi harusi wa mataifa. Sawa eh? Israeli na wao wana hatua ngapi? Nne kama nini? Kama taifa. Umefuata vizuri hapo. Kwa 4 na 4 bila shaka italeta mara. Hii ni nini? Sisi watu wa mataifa ni mchoro wa ufunuo wa roho. Fungua nyingine nionyeshe hapa. Kwa utapata hivi. Utapata hivi sasa katika mchoro utachora hivi mraba wa kwanza na mraba ngapi? Hawa ni Israeli. Israeli wanakaa mkono wa kuume kwenye mchoro huu. Kwa nini? Amini, mkono wa kushoto kwenye mchoro huu. Kwa nini wanakaa mkono wa kushoto? Ni mfano wa agano la kale. Agano la nini? Agano la kale ilikuwa ni agano la maumbo. Alikuwa siri yenyewe, bali siri yenyewe ni ufunuo wa roho kwenye agano jipya. Sisi huku ni bibi harusi, bibi harusi wa mataifa yote. Lazima sisi na wao tutengeneze ufalme huu mmoja, ambao wao wanabaki na anwani ya maumbo, sisi tunabaki na anwani nini? Ya roho. Wao ni ya maumbo ya agano la kale, sisi nini? Ya roho ya agano jipya, ili kuleta kile kitabu kidogo cha kilichofunuliwa. Na hiki kitabu kidogo ni Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Wateule mnapata vizuri hapo? Na ndio maana lazima ufalme ule wa utawala miaka 1000 uwe vile Musa alivyoutengeneza kati ya makazi ya Waebrania. Umepata vizuri? Na makazi ya makuhani. Kwa sababu makuhani walikuwa wanawakilisha injili ya mataifa, tutakaookolewa kwa ujumbe wetu wa saa kwa njia ya ufunuo wa roho. Bali wale makabila 12 ya Israeli yalipokuwa yamepangwa kwenye safu zile nne. Umepata vizuri? Kila safu moja ilikuwa na makabila matatu. Safu Ya magharibi, ya mashariki makabila matatu, kusini makabila matatu, magharibi makabila matatu, sawa? Na kaskazini makabila matatu. Mungu alikuwa anaelezea ni mfano wa Waebrania hawa 144,000 watakaokuwa kuelekea siku za mwisho, ili kutengeneza ufalme wenye anwani ngapi? Ndio maana leo unaona Waisraeli wamerudi nchini mwao, wamepandisha bendera kama umbo, kwa sababu wao injili yao ni injili ya maumbo. Wako pale wamepandisha bendera yao Yerusalemu. Sisi tunaachilia ujumbe wa mwisho wenye mra kama wao. Kwa nini? Sisi na wao ni moja katika ufunuo. Wao wanawakilisha uwepo wa ufalme wa Mungu kwa njia ya maumbo. Sisi huku tunamtangaza nani? Mfalme kwa njia ya ufunuo. Ndio maana injili ya siku za mwisho lazima imtangaze Yesu kuwa ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote. Na bila shaka kitabu kidogo kilichofunguliwa ni hiki hapa. Dunia leo itaelewa hesabu za Yesu. Bila shaka ni kitabu kidogo kilichofunguliwa kuelekea siku za mwisho. Wateule, mnanielewa vizuri? Mmepata vizuri hapa? Nazungumza juu ya Israeli. Bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wateule wakiwa pamoja na Mungu. Wateule hao wako wa aina ngapi? Mbili, wateule wa kiroho na wateule wa kimaumbo. Wa kimaumbo wataokolewa 144,000 ili wakae sawa sawa na safu za Musa, namna Mungu alivyokuwa ameweka yale mahesabu. Wateule mnanipata vizuri? Na ndio maana anawaeleza leo watu wa mataifa, kama huna uchumbe wa saa yako, huna makazi kwenye utawala unaokuja, bila shaka itabidi usubiri kuzimu. Pasipo shaka yote itabidi usubiri wapi? Kwa sababu huna makazi kule. Makazi haya yalichorwa katika mahesabu. Nataka nimalizie hapo ili tulipate hili. Sasa angalia. Iko hivi. Yesu alifanya majaribio ya pili. Kumbuka Musa anawapanga jangwa. Wale wa mraba wakakaa ndani, Yuda, Isakari na Benjamin. Yuda, Isakari na Zabuloni wakakaa nje. Kwenye huu mraba, ngoja nionyeshe hapa. Umeona huo? Sawa? Hapa wakakaa Amramu. Musa na Haruni wakakaa ndani na watoto wao. Nje wakakaa Yuda, Isakari na Zabuloni. Hapa wakakaa Merari, amini wa Kohati, wa Kohati. Nje, huku nje akakaa Reuben, Simeon na Gadi. Sawa? Huku, sawa? Ndani hapa walikaa wa Gershom, Gershom au wa Gershon. Nje huku wakakaa Ephraim, Manase na Benjamin. Hapa ndani wakakaa wa Merari kwenye beramu ya nini? Ya kaskazini. Kwa sababu hii ilikuwa beramu ya mashariki, beramu ya kusini, beramu ya mashariki, ya magharibi, na hii beramu ya nini? Ya kaskazini. Merari wakakaa ndani, nje akakaa Dan, Naftali na Asher. Watu mnanipata vizuri? Umeona hii? Sasa huyu ni Musa aliwapanga jangwani katika mahesabu. Yoshua anavuka ule mto Yordan, anaenda kuligawa lile taifa katika mahesabu haya. Na namna mgao wake alivyokuwa anagawa alikuwa hiyo bendera hiyo. Umelipata vizuri? Yaani namna Yoshua alivyokuwa anagawa yale makazi ya Waebrania, Yoshua alikuwa anaileta bendera ya Israeli kwa njia ya siri ya ufunuo, kwa njia ya maumbo. Akaficha, akasubiri mpaka siku za mwisho mambo haya yaweke hadharani. Sasa ilikuwa hivi. Israeli niwaambia ile taifa liko hivi. Tunaweza kulirejea kidogo, sawa? Hii inaitwa bahari ya kati. Bahari ya nini? Bahari ya kati. Leo wanaita Mediterranean, sawa? Alafu hapa kulikuwa na bahari au wanaita ziwa, ziwa la chumvi. Ziwa nini? Ziwa la chumvi. Alafu huu mto umekwenda, alafu huku kuna ziwa hili linaitwa ziwa la Galilaya. Galilaya. Umelipata vizuri? Umelipata vizuri? Sasa Musa aliwagawia makabila mawili na nusu kabla ya kuvuka mto. Hapa alikaa Reuben. Reuben, sawa? Alipewa eneo lake hapa. Alafu hapa aliofuata akapewa Gadi. Akapewa nani? Waliofuata wakapewa nusu ya kabila ya Manase. Maana walipewa nusu. Yaani ile kabila waliigawa mara mbili, nusu likawa huku. Kwa hiyo Musa huku akawapa makabila mawili na nusu.
Ulipata vizuri? Yoshua alipovuka Yordan aligawa hivi sasa. Hapa alimpa Yuda. Nani? Yuda. Pembeni yake akakaa Benjamini. Benjamini. Wateule wanapata vizuri. Waliofuata baada ya Benjamini, sawa? Hapa, sawa? Hapa akakaa Efraim. Efraim. Hapa akakaa nusu ya Manase. Maana sikiliza hiyo. Sasa Mungu aliniambia wakati ananifundisha haya mahesabu, akaniambia nilificha siri zangu. Akaniambia ukichukua nusu na nusu utapata jawabu moja. Kwa nini? Wa Manase walipewa chini nusu na juu wakapewa nini? Nusu. Yani kabla ya Yordan walipewa nusu na baada ya Yordan nusu. Kwa kupiga hesabu hili ilikuwa ni eneo moja. Mungu alificha siri zake kuelekea siku za mwisho. Alafu akanyamaza kimya. Wateule mnapata vizuri. Hapa alikaa Simeoni. Simeoni? Alafu huku wakakaa wakina Isakari, Zabuloni, mleo. Huku alikaa Dan. Sawa? Wateule wamepata vizuri. Naftali, Asheri, nani wote wakapewa huku. Jumla hii nchi ikagawiwa kwenye vipande vingapi? Vipande 12. Ambao hizo vipande na namna mgawanyiko wake Mungu alikuwa analeta huo mraba, lakini alichoniambia, aliniambia niligawa Israeli kwa zigzag kuficha siri zangu. Lakini hiyo zigzag ukichukua vile vipande ukavileta katika maisha, lazima utapata mraba wa Bwana. Hiyo mnanielewa vizuri? Kwa sababu hata maandiko yake alivyoyaandika ameandika kwa zigzag. Kwa nini alikuwa anaficha siri kuelekea siku za mwisho? Sasa ukisoma maandiko vizuri, baada ya kuwagawia hawa, kulikuwa na wale makuhani wale wa Amram, wa Merari, sawa wa Gershom, mlipata vizuri, na wa Kohati. Wao hawakupewa urithi kama kipande. Mungu alichokifanya akawapa, yani urithi wao ukatokea ndani ya namba 12. Yaani Yuda alitoa baadhi ya miji akawapa makuhani. Simeoni akatoa baadhi ya miji akawapa nani? Makuhani. Na wengine wote wakafanya hivi ili makuhani wawe ndani ya, wasiwe nje ya nchi ya, ili kuulinda utukufu wa Bwana kwa Waebrania. Na haya makazi ndio tutakapokaa katika siku za mwisho. Waebrania watakaa nje, sisi tutakaa ndani katika mahesabu. Wateule mnanipata vizuri? Ndio maana nakwambia pasipo ujumbe wa saa yako, na ujumbe wa saa yako ni anwani ya makazi yako katika ulimwengu unaokuja. Ukiukosa ujumbe wa saa yako, umekosa anwani ya makazi yako. Hivi mnaelewa? Hivi hamuelewi hata kwa namna tu ya jiografia ya kawaida. Leo mnaona mataifa mengi duniani yameweka anwani za makazi. Kama wanadamu wanaamua kuweka anwani za makazi yao, iweje Mungu asiwe na anwani ya makazi? Anwani ya makazi ya Mungu ni ujumbe wa saa yako. Ndiyo hati miliki ya makazi yako katika ulimwengu unaokuja. Nje hapo huwezi kulipata, mteule wa Bwana. Ndio maana leo watu wameloa na madhehebu na dini, wanaacha ujumbe wa saa yako, saa zao, wanapishana na ufunuo wa Roho. Ndio maana ujumbe unaitwa bendera ya Israeli. Ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Chukua anwani ya makazi yako, tafuta anwani ya makazi yako katika ulimwengu unaokuja, na hiyo bila shaka utaipata kwa njia nini? Kwa njia ya ujumbe wa Yesu. Wateule mnapata vizuri? Mmenielewa vizuri? Huu mchoro wa haya makazi ambayo Mungu aliyatengeneza unaweza kuyapata katika mahesabu, sawa? Ili yakusaidie wakati unaendelea kutafuta usahihi wa mambo haya, sawa? Wateule mnanielewa vizuri? Ili likupate, ili lisikupite, sawa? Hii utasoma, sawa? Mgawanyiko wa makazi ya Waebrania, sawa? Umeipata vizuri? Utasoma kitabu cha Yoshua, sawa? Yoshua kuanzia sura ya 15 mpaka 18, sawa? Umeipata vizuri?
Yes, Yoshua sura ya 15, 16, 17, 18, sawa eh? Umeipata vizuri? Utaona mgawanyiko mzima wa makazi. Na sura pia ya Yoshua sura ya 19. Utaona mgawanyiko mzima wa makazi ya Waebrania. Namna gani walivyogawanyiwa ile taifa, umenipata vizuri? Ili kuleta mahesabu yale yale kwa ajili ya kuleta michoro ambayo Mungu alikuwa anaichora michoro yake kuelekea siku za mwisho. Wateule mnanipata vizuri? Mmenielewa vizuri wateule? Kuitafuta anwani ya makazi yako. Ndio maana ujumbe unahusu bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu. Yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Tafuta anwani yako ya makazi. Yesu anarudi mara ya pili, anakuja kuwanyakua watoto wake walio na anwani ya makazi katika ulimwengu unaokuja. Waebrania wale wataokolewa, sawa? Wale wanaokolewa kama taifa. Sisi tunaokolewa kwa ujumbe wa saa yetu. Kama tulivyosoma kwenye Biblia, tumeona malaika watatokea. Wale malaika watasimamisha zile pepo. Ni lugha za siri za ufalme. Umeelewa vizuri hapo? Ni Mungu alikuwa anazungumza lugha yake ya kale na namna mahesabu yatakavyokuwa. Umenipata vizuri hapo? Ili tukae katika mchoro huu usiobadilika tokea pale mwanzo. Mungu na awabariki. Tutaendelea kesho saa 3.